Nalitukuza jina lako Baba, wewe ni Mungu.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, ni siku ya Alhamisi njema
Beloved brethren, it's a good Thursday
ambayo Bwana Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha tena kuiona siku ya Alhamisi.
that the Lord God of the founder has enabled us again to see this Thursday.
Hii ni siku ya maombi.
This is a day of prayers.
Kabla ya maombi tunaongozwa kwanza, tunakumbushwa yale ya jana, tunakumbushwa
Before the prayers, we are guided first. We are reminded whatever we are told yesterday. We are reminded
mpaka tukiambiwa tuende,
until we are told to go,
tunaenda kwa lile neno
we go by that word.
lile atakalosema, tuende tuombee hili, tunaenda kwa hilo, tunaombea hilo.
Whatever he'll say, let's go and pray for this. Then we go by that. We pray for that matter.
Hii ndio kuonyesha tuko pamoja na yeye.
This shows we are together with him.
Mungu anaangalia sana, wanaamini hawa, ili neno linalonenwa linatoka kwangu.
God is looking very much. Do they believe when the word is spoken? When does it come from me?
Ndio kitu Mungu anaangalia.
That's what God is looking at.
Watu wasio na mavutano, watu wasio na mashindano
People who don't argue, people don't compete,
wala majadiliano.
or even dialogue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaposimama sisi tuko tayari, tumempa masikio, tunasikiliza, tunataka yale atakayonena, maana tunaamini yanatoka kwa huyo Mungu wao.
When he stands, we are ready. We've given him our ears. We are listening. We want whatever he'll speak because we believe they come from that God of the founder.
Tunayasikia, tunayapokea, yanakuwa yetu.
We listen to them. We receive them. They become ours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Mimi sitaki kumpotezea sana wakati, kwa sababu yeye ndiye ana yale maneno ambayo ametufanya tumekuja hapa.
I don't need to waste his time because him is the one with the words that have made us to come here.
Sasa tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie yale Mungu anataka tuyasikie, atuambie, maana tumekuja kwa ajili ya kuomba, alafu atuongoze twende kwa maombi tukaombee yale ambayo atakuwa ameongozwa nayo.
So let's give him a chance early to speak to us and tell us whatever God wants us to hear. And tell us, because we've come because of the prayers. Then he guides us to go for prayers and pray whatever he'll be guided in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi, tuongoze kwa maombi ya jioni ya leo, tuongoze nayo kadiri utakavyowezeshwa,
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us. Guide us in the prayers of this evening. Guide us in them according to the way you'll be enabled.
kadiri Mungu atakavyokutia nguvu, atakavyokuwezesha.
According to the way God will strengthen you, will enable you.
Tuambie, sisi tuko tayari kusikiliza.
Tell us, we are ready to listen.
Karibu Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni njema ya maombi.
It's a good evening of prayers.
Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake ametuleta pamoja.
God of the founder, through the prayers of his servant, has assembled us together.
Hatuchoki.
We don't get tired.
Mtumishi wa Mungu husema tuko safarini,
The servant of God normally says we are traveling,
na aliye safarini hachoki,
and whoever is traveling is never tired,
mradi hajafika anakoenda.
so long as he has not reached to his destiny.
Sisi nasi hatujafika tuendako.
We have also not attained our destiny.
Ndio maana moyo unatamani kila saa,
That's why the heart is coveting every time.
una njaa kila saa
It's hungry every time
sikiliza la Mungu.
to listen to the word of God.
Kama tulivyojifunza wiki jana kwamba roho ndiyo inayotia uzima,
As we learned last week, that it is the spirit that puts life.
mwili haufai kitu.
The body profits nothing.
Uzima wa mwili unatokana na roho iwe nzima.
The life of the body depends on the living part of the spirit.
Roho ikiugua,
When the spirit is suffering,
mwili nao hauna amani.
then the body too has no peace,
Maana mwili ni nyumba ya roho.
because the body is the house of the spirit.
Hata nyumba ukiihama tu wiki moja,
So even if you vacate for 1 week in a house,
ukirudi utaona hata mchanga uko pale kwa floor.
when you come back, you'll see it's very dusty.
Ukiangalia huku juu mchanga umetoka wapi?
When you look at the roof, where does the dust come from?
Uhai wa nyumba ni pumzi ya mwanadamu, iko humo ndani.
The living part of a house is the breath of a human being inside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu naye akasema roho ndiyo inayotia mwili uzima,
That's why the Lord Jesus also said, it is the spirit that puts life to the body.
mwili haufai kitu.
The body profits nothing.
Maneno niliyowaambia ndiyo roho,
The words I told you are the spirit, and again they are alive.
tena hayo ndiyo uzima. Ukiona mwili unaugua, huwa roho si nzima,
If you see the body suffering, then the spirit is not healthy.
huwa roho si nzima.
The spirit is not alive.
Utaona mwili hauna amani.
We'll see the body doesn't have peace.
Lakini hata mwili ukawa na vita gani,
But even if the body is at war, but you have peace in your soul,
lakini rohoni una amani, vile vita havitakaa pale.
the war won't be permanent there.
Maana yule mwenye mwili ni mzima,
Because the owner of the body is alive.
anaitwa roho wa Mungu.
It's called the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio twaja kukumbushana ya Mungu,
That's why we come to remind each other the word of God,
ili roho zetu ziwe nzima,
so that our souls may be living,
maana ndio chakula chake.
because that is its food.
Na ile amani ya roho ile
And the peace of the spirit
ndio uzima wa mwili.
is a living part of the body.
Ndio Bwana Yesu akawaona wamejaa hofu nyingi,
That's why the Lord Jesus saw them so much in fear.
akawaambia amani iwe kwenu.
And he told them, peace be unto you.
Amani.
Peace.
Vita viko kweli,
The war is there truly.
matisho yako kweli,
There are so many threats,
lakini amani iwe.
but peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile amani rohoni ile, hata kama vita viko namna gani utashinda.
That peace in your spirit, even if the battles are so tough,
Lakini moyo umejaa hofu, roho imejaa hofu na wasiwasi, unaona kutofaulu, unaona kuuawa, unaona kutoshinda, basi
but the heart is full of fear, the spirit is filled with fear and worries. You see no success. You see being killed. You see lack of victory. That is it.
kushindwa kutakuja.
The defeat will truly come.
Ndio tukajifunza jana,
That's what we learned yesterday.
kukiri kwako na kuamini kwako,
Your confession and the way you believe,
huo ndio wokovu wako.
that is your salvation.
Ukitembea unakiri nini?
When you are walking, what are you confessing?
Shida iko pale kweli, dhiki iko pale kweli, lakini unakiri Bwana atanipa amani,
The problem is truly there. The tribulation is still there truly. But you confess that the Lord will give me peace.
Bwana atanipa uzima.
The Lord will give me life.
Tunamwambia asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa uzima.
You say, thank you, Lord Jesus. Through your stripes, I'm healthy and alive.
Na unasema hivyo kutoka ndani ya roho yako.
And you're saying that right from your spirit.
Kukiri huko kunakotoka moyoni
Your confession that comes from your heart
tamfanya Bwana Yesu afanye kazi.
will make the Lord Jesus to work.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na vita vingi hapa, vita vingi.
I had so many fights here.
Mwili hauna amani, pua.
The body is not at peace, the chest suffering.
Lakini nikakiri Bwana hakuniita
But I confess, the Lord never called me to die from this disease of a curse.
nife na magonjwa ya laana. Ingekuwa nini kufe na magonjwa ya laana,
If I was to die from this disease of a curse, He would have left me at our place.
angeniacha huko kwetu huko. Lakini anilete mpaka mbele za missionary
But to bring me before the founder
nisikie kweli ndio hii ya kuokoa mwanadamu.
and listen to the truth,
Ah, nitapona.
no, I'll be healed.
Nikakiri nitapona.
I confessed I'll be healed.
Asante Bwana Yesu kwa amani.
Thank you, Lord Jesus, for the peace.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa amani.
Thank you, God of the founder, for the peace.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa uzima.
Thank you, God of the founder, for the life.
Sina amani, lakini nakiri amani.
I don't have peace, but I confess peace.
Nakiri amani.
I confess peace.
Nakiri amani.
I confess peace.
Nakiri amani.
I confess peace.
Nakiri kupona.
I confess the healing.
Nakiri uzima.
I confess life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo vitakuwa vyako.
It said the Bible, they'll be yours.
Mkisali na kuomba, aminini kwamba mmepata, navyo vitakuwa vyako.
When you pray and supplicate, believe that you've received them, and they will be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba nimefunga makaratasi, lakini nakiri Mungu asante kwa nyumba ya kudumu.
I was covering my house with the polythene papers, but I confess, God, thank you for the permanent house.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa nyumba ya kudumu.
Thank you, God of the founder, for the permanent house.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaambia asante kwa nyumba ya kudumu.
I tell him, thank you for the permanent house.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Na sijui hata itatokezea wapi.
And I never knew where the house will come from.
Sina mjomba wa kumtegemea
I had nobody to depend on, or even a brother to depend on.
wala ndugu wa kumtegemea. Hata waweza kumkopa 100,000 angao anzie.
At least you can borrow 100,000 from him and start the construction.
Lakini nasema asante Mungu wa mwanzilishi
But I say, thank you, God of the founder, for the permanent house.
kwa nyumba ya kudumu. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nataka, lakini wewe
I want truly, but you, God,
utayatimiza hayo kwa wakati wake.
you fulfill all this in due time.
Alafu nasoma Isaya hapa.
And again, I read from the book of Isaiah.
Anasema mdogo atakuwa 1000,
He says the young one will be great,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
and the weak will be a courageous nation.
Jua halitakuwa mwangaza wako tena,
The sun will no longer be shine,
bali Bwana atakuwa nuru yako.
but the Lord will be your light.
Lakini hayo yote nitayatimiza kwa wakati wake.
But all that you will fulfill in your own time.
Kawa nikisoma polepole Isaya.
I used to read very slowly the book of Isaiah.
Anasema mdogo atakuwa elfu
It says, the young one will be 1,000,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
and the weak one will be a courageous nation, a strong nation.
Na jua lako halitatua,
And your sun will not set,
bali litangaza milele.
but will shine forever.
Bwana atakuwa nuru yako ya milele.
The Lord will be a light forever.
Basi nikawa nikisoma hapo.
So I used to read that place.
Alafu anasema mimi Bwana nitayahimiza hayo
And again he says, I, the Lord, I'll command that
wakati wake.
in due time.
Wakati wake nitayahimiza hayo.
I'll command all that in due time.
Basi nikawa nikisoma hapo napata amani sana.
So I used to read that place and get a lot of peace.
Kwa hivyo kwa wakati wake Mungu atayatimiza.
So in God's time, God will fulfill.
Mimi nini niamini nitake,
I just have to believe and want,
lakini simwekee Mungu sheria kwamba mtu kama mimi mbona nimechelewa.
but I don't put the law for the law. That such a person like me, why am I delaying?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
Okay.
kinasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
It says the Bible, humble yourself under the mighty hand of God, so that he may exalt you in due time.
yeye awakweze kwa wakati wake. Nikaamini wakati wake bado,
I believe his time is not yet.
lakini wakati wake ukifika
But should his time come,
Bwana atafanya.
the Lord will do it.
Nikaondoa aibu.
I remove the shame.
Watu watasemaje?
What will people say?
Watu watasemaje?
What will people say?
Mungu akitaka nikae hivi na kesho aniokoe, ni nani atazuia?
If God wants me to stay this way, and again he'll save me tomorrow, who will oppose that?
Ukae katika manyonge hayo, tena kesho Mungu ayaondoe.
You live in those feeble stuff, and again God to remove them tomorrow,
Mungu atukuzwe, si wewe.
for God to be glorified, not you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepapata nawe.
I've got that place.
Ukisoma Isaya 60
Isaiah chapter 60,
kuanzia 19,
from 19.
anasema jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake,
He says, the sun will no longer be your light at daytime, or even the moon will not give you light in its shine.
bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako,
But the Lord will be the light forever to you,
na Mungu wako atakuwa utukufu wako.
and your God will be your glory.
Jua lako halitashuka tena,
Your sun will never set, or even your moon will never separate.
wala mwezi wako hautajitenga. Hati mwezi umejitenga, hata siku hizi ni siku za giza.
That the moon has separated until now it's so dark.
Sasa waongoja uonekane tena.
So you're waiting for the season again.
Anasema mwezi wako hautajitenga tena, utakuwa nuru siku zote.
He says your moon will never separate again. It will be light every day.
Kila ukitoka nje mwezi unawaka tu.
Every time you come out, the moon is there lighting.
Kwamba hati sasa umejitenga,
So it has separated itself.
tuongoje sasa uandamwe.
So we wait for the season.
Anasema Bwana Mungu atakuwa nuru yako ya milele,
He says, the Lord God will be your light forever.
si jua hili likupe mwangaza.
No this sun to give you the light.
Basi nikawa nikisoma hapa nasikia kufarijika.
So I used to read this place, then I comfort myself.
Kwa hivyo Bwana atakuwa nuru yangu ya milele.
The Lord will be my light forever.
Alafu nateremka hapo chini,
And again I go down there.
anasema watu wako nao watakuwa wenye haki wote.
He says, your people too will be righteous, all of them.
Oh, hata mwana yule yuko kombo na mwana yule yuko kombo, Mungu atamuokoa aje kwa laini.
Even that one who is crooked, and that one is crooked too. God will save him and bring him to the right track.
Maana anasema watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi, kwa sababu wewe ni chipukizi langu,
Because he says your people too will be righteous, and they'll inherit the land. Because you are mine,
mimi niliyekupanda ili nikutukuze.
that I planted you, so that I may glorify you.
Unataka kusoma hapa?
Do you want to read that place?
Haya, tusomee Isaya 60 kuanzia 19 uteremuke huko chini.
Okay. Isaiah 60, 19 downwards.
Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako.
Endelea.
Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana Mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe.
Endelea.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake.
Basi
The sun shall be no more thy light by day, neither for brightness shall the moon give light unto thee. But the Lord shall be unto thee an everlasting light, and thy God thy glory. Thy sun shall no more go down, neither shall thy moon withdraw itself. For the Lord shall be thine everlasting light, and the days of thy mourning shall be ended. Thy people also shall be all righteous. They shall inherit the land forever. The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in his time.
huyo ni Bwana Mungu wetu
That is the Lord God, our God,
wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, anakwambia wewe na mimi umudogo kweli leo, lakini utakuwa elfu kesho.
of Abraham, Isaac, and Jacob, God of missionary and the founder mother. He's telling you and I, you are truly young today, but you'll be 1,000 tomorrow.
Umunyonge kweli leo, lakini kesho utakuwa taifa hodari.
You are very weak today, but tomorrow you'll be a courageous nation.
Chipukizi ndio lipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe,
The plant that I planted myself, the works of my hand,
ili mimi nitukuzwe.
so that I may be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema haya yote nitayahimiza wakati wake.
And he says, I'll do all this in due time.
Wengi huumia moyo hata kuingia dhambini, wataka utukuzwe wakati wako wewe.
Many suffer in their hearts, even committing sin. You want to be glorified in your own time.
Wakati wa Mungu haujafika, wewe wasema mtu kama mimi nile hivi, mtu kama mimi.
The time of God is not ready. You say, such a person like me, such a person like me to eat this way. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hayo yote
He says, all that
nitayahimiza wakati wake.
I'll fulfill in due time.
Wakati wake bado.
So his time is not yet ready.
Lako wewe na mimi ni kuamini la Mungu
Yours and I is to believe
na kuandamana na la Mungu.
and follow the word of God.
Anasemaje na anataka niendeje?
What does he say? And how does he want me to go by?
Na kusikiliza mtumishi wa Mungu na kuenenda Mungu anavyompa sisi.
You listen to the servant of God and go according to the way God gives him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na amani ya kwamba leo ni mdogo lakini kesho nitakuwa elfu.
If you have paid that, today I'm truly weak, but tomorrow I'll be 1,000.
Leo ni mnyonge lakini kesho nitakuwa taifa hodari.
Today I'm weak, but tomorrow I'll be a strong nation.
Maana Bwana anasema nitayahimiza hayo yote
Because the Lord says he'll fulfill all this
wakati wake yeye mwenyewe.
in his own due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ulionayo na ulionayo ambayo niwe nayo mimi ni kuangalia la Mungu ni lipi.
The work I have is to look at the word of God.
Na Bwana anasemaje?
And what does the Lord say?
Anasema niendeje?
He says, truly, what should I do?
Anasema nifanyeje? Mapenzi yake ni yapi?
What is his will?
Anasema penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
He says, love brethren. Seek diligently to have peace with all men.
Basi naandamana na Bwana hivi.
That is it. You go by the word of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. He says, I'll command all these in due time.
Anasema nitayahimiza wakati wake. Wakati wake nitayahimiza hayo.
He'll command in due time.
Basi nikawa mimi nasoma hapo pole pole, oh.
So I used to read that verse very slowly.
Leo ni mnyonge, hata nimefunga makaratasi ya lailoni, ni unyonge huu, lakini kesho nitakuwa taifa hodari.
Today I'm weak. In fact, I've covered my house with the polythene papers. Polythene papers. I'm truly weak person. But tomorrow I'll be a strong nation.
Unyonge huu sitauona tena.
I'll no longer see this weakness anymore.
Bwana atanitoa kwa manyonge haya.
The Lord will take me out of these weaknesses.
Leo sina amani mwilini mwangu, udhaifu huu hapa na pale,
Today I don't have peace in my body. All this weakness here and there.
ni jua limeshuka hilo, lakini anasema jua langu kuna wakati utafika halitashuka tena.
That is the sun coming down. But he says, my sun one day will no longer come down.
Bwana atakuwa mwangaza na nuru yangu ya milele,
The Lord will be my light forever.
na siku za kuomboleza kwangu zitakoma.
And in days of mourning will come to an end one day.
Kwa hivyo shida hii na mateso haya sitayaona kesho, maana Bwana aliniitia mema.
So this problem and all these persecutions, I no longer see them tomorrow. Because the Lord called me for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo ni imani uwe nayo katika nafsi yako.
So that is the faith you should have in your soul.
Hata si kwa mkeo wala kwa mamako wala kwa babako, kwako wewe.
Not in your wife or your mother. In you as a person.
Maana ishara zinaandamana wale waamini.
Because the signs follow those who believe.
Wanasema wewe wajua asma hii kama kuna mawingu mpaka uugue.
They say you know this asthma.
Nawaambia mimi siamini mambo ya mawingu,
Okay, you ask, you must have, I told him I don't know anything to do with the seasons.
hiyo ni imani ya mataifa huko.
That is the faith of the Gentiles.
Mimi naamini ugonjwa huo ni laana, na Bwana anasema ijapokuwa nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji, itakuwa nyekundu kama bendera itakuwa nyeupe kama sufu.
I believe this disease is because of a curse. And the Lord says, though they are red, they'll be white as snow. Though they are red as scarlet, they'll be white as snow tomorrow.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
If you accept and obey, we'll eat the good of the land.
Nami nimekubali, ni mwenye dhambi, sikupenda wazazi, nilifanya maovu, na Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
And I've accepted. I'm a sinner. I never loved my parents. Did evil things. And the Lord came for the sinners.
Hatia ya dhambi aliifuta, akaigongomea msalabani, na kwa kupigwa kwake nimepona.
The certificate of accusation he erased and nailed it on the cross. And through his stripes I'm healed.
Namwambia Bwana Yesu asante kwa uponyaji.
I say, thank you, Lord Jesus. Okay.
Alipoiona imani yao akasema, mwanangu, chukua godoro lako lote.
When he saw their faith, he said, my son.
Amen.
Amen.
Basi nikawa naimba hivyo tu.
So I was singing that way.
Anasema vitakuwa vyako kesho.
He said, they'll be yours tomorrow.
Unakiri nini ukitembea?
What do you confess when you're walking?
Unaamini nini ukitembea?
What do you believe when you're walking?
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa una bidii ya kuombewa kila siku, lakini ukitoka pale, jana waliomba lakini leo
You may be diligent to be prayed for every day. But when you leave that place, okay, yesterday they prayed, but today
nasikia baha baha.
I feel some state in me.
Lugha hiyo si ya kuokoka hiyo.
That is not a language of salvation.
Baha ya nini sasa?
What does it mean?
Nasikia heri.
I feel better.
Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nimeshalifanya.
He says, you pray anything by my name, I've already done it.
Bado kushukuru sasa.
You only need to be grateful.
Asante Bwana Yesu kwa uzima, kwa amani, kwa wokovu.
Thank you, Lord Jesus, for the life, for the peace, for the salvation. You are grateful now.
Tunashukuru sasa. Vitakuwa vyako kesho.
They'll be yours.
Mdogo atakuwa elfu
The little one will be 1,000.
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
The weak will be a strong nation.
Mimi nitayahimiza hayo wakati wake.
I'll command all these in due time.
Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord will get new strength.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
Humble yourself under the mighty hand of God so that he may exalt you in due time.
Wakati wake bado wewe unataka vifanyike tayari,
His time is not ready. You want things to happen right now.
basi utaumia roho, hata umtende Mungu dhambi.
So you'll suffer in your heart till you commit sin to God.
Mtu kama mimi miaka hii 30 nimechelewa kuolewa mimi.
Such a man like me, all this age, 30 years, not yet in marriage.
Oh. Ni tarehe ngapi Mungu alikwambia ilikuwa uolewe, sasa hivi imepita ndio umechelewa?
Which date did God locate for you to get married?
Maana aliyechelewa ni kwamba alikuwa amewekewa saa afike pale anapotakikana.
Because whoever is late shows that she was shown the time.
Sasa ile saa imepita.
So the time has passed.
Sasa wewe pepo anakuambia umechelewa na unakubali kweli
Even you too, the devil is telling you you are delaying,
kwamba kweli mimi nimechelewa.
that truly I'm late.
Ni mwaka gani na tarehe ngapi ambayo ilikuwa imewekwa kwamba wewe utakuwa umeolewa, sasa imepita,
Which year and which date that was located for you to get married, now it's late.
ndio umechelewa?
That's when you are late.
Mwambie pepo, sijachelewa mimi.
Tell the devil, I'm not late.
Bwana anasema nitaacha baba na mama, nitaambatana na mume, nitakuwa kitu kimoja.
The Lord says, I'll forsake my father and my mother, I'll cling to my man, and we become one.
Unakiri hivyo.
You confess that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakiri hivyo.
You're confessing that way.
Kama unasema nimechelewa,
You say, I'm late.
kwani ni saa ngapi imepita?
How many hours have passed?
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio inaitwa imani.
That is called faith.
Unakiri nini?
What do you confess?
Utaona kesho hodi.
You'll see tomorrow somebody knocking,
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
because the signs follow those who believe.
Lakini wajitakia wewe, nachelewa mimi, nachelewa mimi.
But you're wishing for yourself, I'm late.
Mama anafanya kuona umepotea.
The mother is saying you lost.
Oh, mimi niliona nachelewa ndio nikaona nipate.
Okay, I'm late. That's why I decided.
Kwa hivyo msitafute, huyu ndiye wangu.
So don't look for me. This is my man.
Ni wako, umejitafutia mwenyewe, si wa Mungu.
It's yours. You've looked for him, not from God.
Kesho atakuacha mataani,
Tomorrow he'll live in the light.
tarudi hapa nyumbani tena, maana huyu si wa Mungu, ni wako wewe.
We'll come back to a place again. Because this one is not from God. This is yours.
Wakati wa Mungu ulikuwa bado.
God's time was not yet ready.
Haijalishi na miaka wangapi,
It doesn't matter how old you are.
Kama hujavifikia
If you've not reached,
huwa wakati wake bado.
then the time is not yet.
We tulia, umngoje Bwana.
That be calm and wait for the Lord.
Maana anasema wamngojeo Bwana
Because they say, those who wait for the Lord, they'll get the new strength.
nguvu mpya watapata. Huyo aliye ubavu wako na yeye hata hana haraka.
And that one who is your roommate, he doesn't even make haste.
Huko aliko anasema mimi sitaki nioe haraka haraka, nataka nijenge kwanza, niweke kuku na bata na mbuzi.
Where he is, he's saying, I don't want to marry in a hurry. I want to construct first, and at least to keep some chicken and the ducks and the goats too.
Haleluya.
Hallelujah.
Na vitu hivyo vinataka mtu ambaye amekomaa akili, si yule wa kushinda kutafuna bigiji tu, hata kuku anataka chakula ajue.
And all those need somebody that has tied up. No, no, that one is spending time doing very evil.
Vitu hivyo mabata na mbuzi na kuku vinataka mtu ambaye amekomaa akili.
The ducks, the chicken, and the goats need someone who has tied up.
Ndio maana wewe umecheleweshwa, maana kuna mtu anataka mtu ambaye amekomaa akili.
That's why you're made to delay. Because there's one who needs somebody who has tied up.
Haleluya.
Hallelujah.
Awezaye kuangalia kuku imelala wapi, mbona hii moja sioni?
Who is able to keep a rare chicken,
Lakini si mtu ambaye akipata bigiji hajui kuku imelala wapi,
but not someone who's chewing every time,
hajui mbuzi imefungwa wapi.
doesn't know where the goat is tied.
Hata kule kushika mkoa wa mbuzi nasema utu huu unanisumbua huu.
Even holding the chicken, he says, I'm not able to do this.
Lakini ikichinjwa, ndiye wa kwanza hapo kwa bakuli.
But when it's slaughtered, he's the very first person to eat in the plate.
Kuna mji huko unaandaliwa wako wewe
There's a home prepared for you,
wa mtu ambaye amekomaa akili.
for someone who has matured.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Mmoja akaulizwa na watoto wangapi, akamwambia niko nao.
One was asked, how many children do you have?
Asalimie watoto, naambia ndio.
Okay, greet your children. I said, yes.
Ni imani hiyo,
That is faith.
maana naamini atakuwa nao.
Because I believe, he believed that you'll have them.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ninyi mna haraka.
But you're making haste.
Missionary angekuwa na haraka
If missionary will be in a hurry, we could not be here today.
hatungekuwa hapa leo. Amen.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu
And the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
anashuhudia, na sisi mashe tuliona nyumba yake pale ameweka magogo hivi.
is testifying, and we bear witness. We saw his house with logs.
Nimeinama hata mimi ninaijua.
In fact, it was bending. I know that house.
Na watoto wa huko humo ndani.
And the children answered there.
Tumeenda na yeye huko Dar es Salaam.
We've gone together with him to Dar es Salaam.
Kuna wandugu
There are brethren there.
ambao hata ukasema nyumba inaanguka, pastor,
That even if you tell them my house is falling down, I pastor you.
msinione hivi siku wakati wowote mwaweza kusikia mama yenu ameangukiwa na nyumba.
Don't see me like this anytime. You can hear that your mother
Mama yetu angukiwa na nyumba, mama yetu watafanya kitu.
they'll do something.
Lakini mwaka mzima tulikuwa huko na yeye
But the whole year we are there together in 2009,
2009, sikumsikia akitaja siku moja.
I never heard him mentioning the same case every day.
Anapohubiri utafikiria ametoka gorofani.
When he preaches, you think maybe he's coming from a story building.
Ataja hata siku moja.
He never mentioned that even one day.
Anahubiria watu Yesu ni Bwana na mtaona mema.
He preaching to people, Jesus the Lord, and you'll see good things.
Watu wanapona, wanaokoka.
People are healed, they are saved.
Hata wakisikia amekuja yeye, hata wale wasio kuja kanisani utaona wamekuja.
Even if they hear he's the one coming, those who don't come to church will come that day.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakisikia yeye amekuja, hata wale waliopotea utaona wanakuja.
When they hear the one coming, those who are lost will come back because he has the words to bring up and the words to settle people.
Maana ana maneno ya kulea, maneno ya kutuliza. Haleluya.
Hallelujah.
Wanakuja hata wale waliopotea.
Those who are lost will come back.
Hataji hata siku moja.
He doesn't mention. Even one day to say,
Tumekaa hapo nje Dar es Salaam pale Temeke, maana ndani kuna joto.
he was sitting in Dar es Salaam, Temeke, because it was very hot inside.
Ni mkae hapo nje mpaka saa 5,
You are seated outside to 11 at night, at least the temperature to come down.
angaa kupoe huko ndani kwanza, maana joto lote la mchana limechoma mabati
Because the heat is very hot
na nyumba yenyewe haina madirisha ya hewa ya kupiga huku na huku.
and the house is not well ventilated.
Sasa ni mkae hapo nje mpaka saa 5.
So you have to stay at night till 11.
Tumekaa hapa karibu saa 5 na
You are seated at almost 11 plus.
anaambia nasikia message kwa simu yangu imeingia, hebu niangalilie.
Was telling me I've had a message here.
Kaangalia.
Looked at the message.
Mwambia basi message hii
I told him, now this message here is from M-Pesa.
ni M-Pesa hii. M-Pesa ni pesa ngapi?
How much is it?
Sijui zilikuwa ni 3,000, sijui ni 6.
I don't know whether it was 3,000.
Ni nini? Ah, ni nani huyu?
Okay. Who is this?
Kamwambia ni ndugu wa Nairobi.
It's a brother from Nairobi.
Saa 5 hii na hajalala huyu.
At 11, it's not asleep.
Hebu mpigie simu.
Okay, call him.
Nikampigia simu akamwambia, bwana si wewe ndugu, hujalala?
I called him and said, oh, praise God, brother. Are you not asleep?
Akasema nilikuwa nimelala lakini nikaamshwa.
He said, I was asleep, but I was made to wake up.
Nikasikia moyoni nahimizwa, tuma hii pesa kwa pastor hii.
I felt in my heart being urged to send this money to you.
Oh.
Okay?
Akamwambia basi asante, nawe Mungu amekutumia kweli.
I said, now thank you. God has really used you.
Ndio akanambia, ndugu, tumeshinda na wewe tangu juzi niko hapa, hata mchana wote huu mama ameshinda akinipigia simu kwamba kesho asubuhi vyombo vinakuja chukuliwa vyote vya nyumbani vikauzwe.
That's when he said, brother, we've been together from the other day, even the whole day. My wife has been calling me that tomorrow in the morning, all the items in the house will be auctioned
Maana mama alikuwa kwa chama na alichukua mkopo
because my wife was involved in a party somewhere.
na haujaisha.
Then she never completed the loan.
Sasa vinakuja chukuliwa vitu kwa nyumba.
So all the items will be carried tomorrow.
Na mwisho ni kesho asubuhi.
And the end day is tomorrow in the morning.
Basi tumekuwa na wewe hapa, lakini nilikuwa na mzigo kule moyoni.
So we've been together here, but I had a burden in my heart.
Hata huyu ndugu ni kweli Mungu amemtumia huyu.
In fact, truly God has used this brother.
Kwa hakika huyu ndugu ni Mungu ndiye amemwagiza.
Truly, this brother, it's God who has commanded him.
Akaniambia hebu zipeleke kwa mama mara moja.
He told me, just send them to my wife.
Wacha nimpigie mama. Ngere ngere akampigia mama.
Okay, let me call the wife now.
Mama amelala, anamwambia amka.
She was asleep. I told her, wake up.
Si vile unavyosema kesho ilikuwa wale maofisa wanakuja
You're saying that the officers are coming tomorrow morning, yeah?
Oh, basi kuna ishara hapa.
Okay, there's a sign here.
Wacha nikutumanie hela.
Okay, let me send you.
Ah.
Okay.
Watu waaminio Mungu hao,
People believe in God
wasio mizigo kwa wengine,
who are not a burden to others.
wanaomwamini Mungu wa mwanzilishi
Those who believe in the God of the founder,
anayetuwazia mema, na anasema aniaminie hata tayarika.
who is thinking well of us. And he says, whoever believes in me will not be ashamed.
Aibu ikaondoka.
The shame went away.
Asubuhi mama akapeleka pesa za watu, vyombo havikuchukuliwa.
So in the morning, the wife took the money. The items were never auctioned.
Badala ya vyombo kuchukuliwa, ndio vikapata milango vikaja vingi.
Instead of the item being taken, that's when so many came back.
Hata ninyi ni mashahidi.
You bear the witness.
Haleluya!
Hallelujah.
Badala ya miti kuzuia kuta za nyumba zinaanguka,
Instead of the log supporting the house,
leo ninyi ni mashahidi.
today you bear the witness.
Hiyo miti sijui ilienda wapi.
The logs went away.
Nikamsoma baba huyu nikasema huyu anaamini Mungu wa missionary.
I looked at him and said, truly this one believes in the God of missionary.
Nyumba ameshika magogo na hasemi kitu.
He was supporting his house with logs, but he doesn't share to anyone.
Hageuzi injili
He doesn't compose the gospel
ili mtazame yeye.
so that they look upon him.
Akasema huyu ana imani kubwa huyu.
I said, this one has great faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo hayo magogo hayako na hayatakuweko tena.
Today the logs are no longer there and they'll never be there.
Lakini wengi tuna haraka mno.
But many are in a hurry.
Mtu kama mimi miaka yote hii, na mtu kama mimi
Such a person like me, all these years, and such a person like me, no.
kinasema chuo mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
The Bible says, the little one will be 1,000, and the weak one will be a strong nation.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
I, the Lord, will command that in due time.
Mwe watu wa kungoja wakati wa Bwana.
We should be people who wait for the time of the Lord.
Mwe watu wa kungoja wakati wa Bwana.
We should be people who wait for the time of the Lord.
Na wamngojeao Bwana, kinasema chuo, watapata nguvu mpya na hawatatahayarika.
Those who wait for the Lord, the Bible says, they'll get new strength and they'll not be ashamed.
Haleluya!
Hallelujah.
Haraka haraka haina baraka.
Hurry, hurry has no blessings.
Wataka usome tena?
Do you want to read again the same verse?
Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe Kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
The sun shall be no more thy light by day, neither for brightness shall the moon give light unto thee, but the Lord shall be unto thee an everlasting light, and thy God thy glory. Thy sun shall no more go down, neither shall thy moon withdraw itself, for the Lord shall be thine everlasting light, and the days of thy mourning shall be ended. Thy people also shall be all righteous, they shall inherit the land forever. The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hasten in his time.
Amen.
Amen.
Muwe wasomaji wa Biblia.
You should be the Bible readers.
Usingoje Jumatano na Alhamisi tu msomewe alafu mwachukua na hayo mmesomewa mwenyewe.
Don't wait on Wednesday, on Thursday, then it's read to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia umelifunga wiki yote.
You've closed the Bible the whole week.
Walifungua tu, walifungua umekuja kwa ibada.
Then you open it when you come for the service.
Utapataje imani?
How will you get the faith?
Unaposoma Biblia ndio utapata imani kwa Mungu.
When you read the Bible, that's when you'll get faith in God.
Maana unaposoma Biblia ni Mungu anazungumza na wewe.
Because when you read the Bible, it's God talking to you.
Amen.
Amen.
Anakuambia wewe mnyonge kweli, lakini utakuwa hodari.
He's telling you are truly weak, but you'll be strong.
Utaifa nyonge, lakini utakuwa taifa hodari.
You are a very weak nation, but you'll be a strong nation.
Huwa anazungumza na wewe na mimi saa hii.
He's speaking to you that way.
Unamwambia Bwana asante kwa kunifanya taifa hodari.
We are telling you, Lord, thank you for making me a strong nation.
Asante kwa wewe kuwa jua la haki kwangu, jua ambalo halitui ni la milele.
Thank you for you being a righteous light to me. Yes, the sun that doesn't set.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwalifungua Jumatano,
But you only open it on Wednesday because the preacher is preaching.
anamhubiri anahubiri. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi pata imani.
You won't get faith.
Mimi ulisoma,
I normally read it.
akisoma
Then again I read.
na naona ni Mungu anaongea na mimi.
Then that's why I feel like God is talking to me.
Alafu naomba, Mungu niumbe vile nitakavyo.
Then I pray to God, create me according to your will.
Asante Bwana, ni mnyonge leo, kumbe nitakuwa taifa hodari.
Thank you, Lord. I'm truly weak today, but will be a strong nation tomorrow.
Asante Mungu wa missionary kwa kunifanya taifa hodari.
Thank you, God of missionary, for making me a strong nation.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuniokoa.
Thank you, God of the founder, for saving me.
Nasema watu wako nao watakuwa wenye haki.
You said your people will be righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Jua lako halitatua tena.
You are set to no longer set down.
Bwana atakuwa mwangaza wa milele.
The Lord will be your everlasting light.
Haya nitayahimiza wakati wa.
I'll command all this in due time. I've not received them.
Sijayapata, najua wakati wa Bwana bado.
The Lord's time is not yet ready.
Wakati wa Bwana ukifika, mlango utafunguka.
When the Lord's time comes, the door will be open.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Kasema Mungu wa missionary huyu, mimi umeniinua kutoka mavumbini, umeniketisha pamoja nao wanaokaa nyumba ya simiti.
I said, thank God of missionary. You've uplifted me from the dunghill. You've made me to sit together with those who live in cemented houses.
Lakini mamangu jamani, pale anakaa.
But my mother now, wherever she's living, hallelujah.
Haleluya. Asante, mimi umeniinua, umenitoa mavumbini.
Thank you, God. You've uplifted me. You've taken me out of the dust.
Fanya mlango Bwana, angaa chumba kimoja, lakini si mimi nitakavyo, bali wewe utakavyo.
Make a way, at least one room, but not as my will, but as you wish.
Si ati naomba hivi tunasema sasa watu wakiona pale anapolala na wewe vile ulivyo.
Not that way that I pray where people see the place I'm living.
Oh.
No, no.
Alafu nikaacha.
Then I forsook it.
Nikaamini Mungu wa mwanzilishi anasema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa.
I believe God the founder says, pray, I'll receive them. Seek, and you shall find. Knock, and shall be open for you. He said that way.
Anasema hivi, oh, kwa hivyo nikiomba nitapata,
So when I pray, I'll get it.
kwa hivyo nitapata.
So I'll get it.
Nikaamini vile nimeomba, Mungu wa mwanzilishi na mtumishi wa Mungu aliomba, mtakuwa na maneno, mtaona maneno hata mtoke machozi.
I believe the way I prayed, God of the founder and the servant of God prayed, will have things, will see things till you weep.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nimesahau na niliamini nikawa hata nimesahau mimi na
Okay. I had forgotten, in fact. I believed, then I had forgotten.
yuko panyonge kweli.
I'm truly in a weak place.
Lakini wakati wa Bwana ukifika, Mungu ana njia nyingi.
In God's time, there are so many ways.
Sina ndugu yangu kumwambia tuchange, wewe utoe laki na yule laki, sina.
I never had a brother to fundraise.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina.
I never heard.
Lakini Mungu wa mwanzilishi anasema jua lako halitashuka tena, lakini Bwana atakuwa nuru yako ya milele.
But God of the founder says, your sun will never come down anymore. So that the Lord will be your light forever.
Nikaona pande hizi na hizi na hizi, nasema Bwana asifiwe.
I saw these signs saying, praise God.
Ehe, ni nini?
Okay, what is it?
Ni nani wewe?
Who are you?
Akasema ni mimi fulani wa fulani.
He said, it's me. I come from this and this.
Shida gani iko?
What is it?
Nilikuwa naomba namba yako ili angalau haya upate mafuta ya kutembea huku na huku na kule na kule.
I'm asking for your contact so that at least you get some fuel to walk around.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikafikiria pengine shilingi 1, 2, 3 hivi.
I thought maybe it's 1 shilling or 2 shillings.
Alipoleta,
When she sent the money,
kumbe hapa ndani waweza tokea rumu moja ya mama.
so inside here, I can construct one room for my mother.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Sema sasa hii ati mafuta ya hapana.
So this is the money for the fuel now. No.
Nikasikia hapa ndani, wewe si uliomba Mungu afanye mlango?
I felt in my heart. But to pray to God to make a way.
Uliomba Mungu afanye mlango.
I pray to God to make a way.
Sasa mlango ndio huu, umekuja kwa njia nyingine, maana Bwana na njia nyingi.
So this is the door now. It has come in another way. Because the Lord has so many ways.
Walimngojea Yesu ashuke kama umeme, wajue Mwokozi amekuja.
They waited for Jesus to come as the Lord has come down as lightning.
Akazaliwa huko Bethlehemu ya Uyahudi katika zizi la ng'ombe.
Then he was born there in Judea in a manger.
Tulikuwa tukumtarajia ashuke kama umeme.
You're expecting it to come as lightning.
Akasema basi Mwokozi amezaliwa tayari.
No, the Savior has already been born.
Mwokozi wa wapi?
Where?
Mwokozi alaze hori la ng'ombe Bethlehemu kuzaliwe mwana wa kuokoa.
The Savior. To be made to sleep in a manger in Bethlehem, a son of salvation to be born there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu huyu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, msiwe humu mkawa watu wa kufedheheka na kukata tamaa.
So, our God of the founder inside, servant of God. We should not be people who give up or dismay.
Alituitia mema, alituitia amani, anajua haja zetu hata kabla hatujaomba.
He called us for good things. He called us for peace. He knows our desires. Even before we pray, he says,
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye atukweze kwa wakati wake.
humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt us in due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo watu wanatukuza Mungu, wanasema
Today, people will glorify God.
hatukudhani, hatukudhani, hatukudhani.
We never thought. We never thought. We never thought.
Unyonge utakuwa taifa hodari.
We truly will be a strong nation.
Wanaotegemea Mungu wanaonekana wanyonge, wasio na nguvu, wasio na maana, lakini tunatajirisha wengi.
Because you are depending on God. It sounds you are weak, those who are not strong, who are worthless. But you are making many rich.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Kwa hivyo usikate tamaa, shida zako si kitu mbele za Mungu wa mwanzilishi.
So don't give up. Your problems are nothing before God of the founder.
Utakuwa hodari, utakuwa taifa hodari.
You'll be strong. You'll be a strong nation.
Siku ya Mungu inakuja.
The day of the Lord is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya Mungu inakuja. Ndio akasema
That's why he said,
nimedhihirika kwenu ninyi
I've truly manifested myself to you through so many miracles and signs.
kwa ishara nyingi na miujiza mingi, lakini mmenena mengi yasiyo na maana, ambayo hiyo ahadi iliyoahidia baba yenu, baba zenu, kwamba mtaingia katika nchi ya mema,
But you've spoken ill that the promise I made to your forefathers, that you'll get to the promised land,
kwa mengi ambayo mmeyanena yasiyo na maana,
through many worthless words you've spoken,
mimi naona hapana.
I feel no.
Lakini Kalebu huyu pamoja na watoto wake wataingia katika hiyo nchi.
But Caleb, together with his children, will get to that land.
Maana hata katika dhiki, katika mambo magumu, hakuacha kuandamana na mimi,
Because even in tribulation, in so difficult issues, he never forsook following me.
hakuacha kuniamini.
He never forsook believing in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata njaa ije, Kalebu naamini ya kwamba ikiwa pale jangwani kulikuwa hakuna kitu na Mungu akashusha mana tukala,
The famine is there. Caleb believed that if in the wilderness there was nothing, and God provided manna we ate, so even this shortage here, the same God who provided the manna, today I don't have something, but tomorrow he'll give me something.
basi hata upungufu huu Bwana yule aliyeshusha mana wakati ule, leo sina kitu, kesho atanipa. Lakini nimedhihirika kwenu kwa ishara nyingi, lakini bado hamniamini.
But I've manifested myself to you through so many times, but still you don't believe in me.
Mtapofikia kwa jambo gumu bado mnakata tamaa.
When you get something difficult, you give up.
Na niliwaonyesha ishara nyingi zenyewe,
And I showed you so many signs,
angazi wafanye muwe na tumaini,
at least to make you have hope.
lakini watu wa kunungunika na kulaumu.
But you are people who murmur and blame.
Ninyi hamtaingia kwa hiyo nchi.
So you want to get to that land.
Na mtu anayenung'unika na kulaumu kawaida ataacha kuandamana na la Yesu, maana ataingia chuki na kulaumu na kutopenda wandugu,
And one who murmurs and blames, as usually forsake the word of the Lord, because he'll filled with hatred and blaming and not loving brethren and lack faithfulness.
atakosa waaminifu. Lakini ukaona mmoja anaitwa Caleb mtumishi wa Mungu, akasema huyu kuingia ataingia,
But there was one called Caleb. He said, this one here, he'll truly enter to that land.
maana katika safari yote hiyo hata hajapofika kwa jambo gumu hakuacha kuandamana na mimi.
Because in all the journey, when he get to something difficult, he never forsook following me.
Alidumu kuwa mwaminifu kwa neno langu, alidumu kuamini neno langu.
He was very permanent in my word. He was permanent in believing in my word.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo kule nyumbani watu wanatukuza Mungu.
Today, in our place, people are glorifying God.
Nafanana kama nilikuwa nimejipanga.
It sounds like I was prepared.
Fanana kama nilikuwa nimejipanga.
It sounds like I was so much prepared.
Kumbe
Yet,
ni Mungu anasombeza mnyonge.
it's God who is uplifting the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe hivi ilikuwa hata kujakita mizizi.
So that way, he would have come and be firm here.
Sasa tovu yangu ilizikwa hapa, niende wapi?
My placenta was buried here. Where was I to go?
Ilikatwa mji huu, tovu yangu ilikatwa hapa, niende wapi?
My placenta and my cord was buried here.
Na hapa ndio kwetu.
Where should I go?
Amen.
Amen.
Mliona nimepotea
You saw me lost.
kule, nilikuwa nimeenda tafuta Mungu, Mungu wa missionary ndiye huyu sasa mnamuona.
I had gone to look for God. God of missionary is the one you are seeing right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa tumeenda jangwani kutafuta Mungu wa missionary,
I had gone to the wilderness to seek and find God of missionary, God of miracles.
Mungu wa miujiza. Haleluya.
Hallelujah.
Basi nataka kumwambia mtu sina kitu, anasema na kumbe sina kweli kitu.
So when I tell somebody I don't have something, he says, no, I truly don't have.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mkuu jamani.
Our God is so mighty, dear.
Yeye ni wa kuinua wanyonge.
He uplifts the weak.
Kwa hivyo tusomee Kumbukumbu la Torati, twende kwa maombi.
So read for us the book of Deuteronomy, then we go for prayers.
Hiyo 1:31 mpaka na 4. Anasema watu hawa niliowaongoza jangwani kama vile baba anavyoongoza watoto wake na kuwachukulia,
He said, these people that I guided in the wilderness, the Father leads his people, but they never believed in me.
ila hawakuniamini. Hebu tusomee
Read for us.
Kumbukumbu la Torati 1:31 uendelee mpaka na 4.
Deuteronomy 1:31 downwards.
Na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mlioiendea hata mkafikilia mahala hapa. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu alivyowatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahala pa kuwasimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hii nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno.
And in the wilderness, where thou hast seen how that the Lord thy God bare thee, as a man doth bear his son, in all the way that he went until he came into this place. Yet in this thing ye did not believe in the Lord your God, who went in the way before you to search you out a place to pitch your tents in fire by night, to show you by what way ye should go, and in a cloud by day. And the Lord heard the voice of your words, and was wroth, and sware, saying, Surely there shall not one of these men of this evil generation see that good land which I swear to give unto your fathers. Save Caleb the son of Jephunneh, he shall see it, and to him will I give the land that he hath trodden upon, and to his children, because he hath wholly followed the Lord.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu huwa anashangaa na mtu
That's why God is surprised with somebody
ambaye aliona utukufu wa Mungu
that saw the glory of God and all the signs of God, like us today here.
na ishara za Mungu, kama sisi hapa leo tumeona Mungu wa missionary kwa maombi ya mtumishi wake.
We've seen God of missionary by the prayers of his servant.
Ishara kubwa hata mwaka juzi zimefanyika hapa.
Very big signs that happened here the other year.
Yale yale aliyoyatabiri mtaona makubwa hata mtoke machozi.
The same that he prophesied, we'll see big things and mighty till we weep.
Tukayaona kabisa sisi na macho yetu hapa.
We saw here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukayaona kabisa.
We saw them physically.
Na kila mmoja ameona.
And everyone has seen.
Lakini ukifikia kwa jambo gumu unanena mengi moyoni mwako.
But when you get to something difficult, you speak very ill in your heart.
Ukifikia kwa jambo gumu maishani, Mungu anakuona yale unayoyatamka ni kama hujaona Mungu akifanya kazi.
When you get to something difficult in your heart, God is looking at whatever you are speaking. It's as if you've never seen God working.
Ni kama hujaona wokovu wa Mungu.
It's as if you've never seen the salvation of God.
Kwa mtenda dhambi kwa manunguniko Mungu, kwa malaumu, kama hujaona Mungu.
You are committing sin to him against murmuring, through blaming. It's as if you've never seen God.
Ndio Mungu akasema, ishara nimefanyia hawa wote hao jangwani, nikichukuliana nao
That's why God said, all the signs are performed to these people in the wilderness, bearing with them like my own sons,
kama wanangu, nikiwafunika na wingu wakati wa mchana, ili wapate kuweka mahema yao jua lisiwachome, na usiku wingu la moto kuwakinga na hatari.
covering them with a cloud at daytime, so that they may locate their tents, no, the sun not hit, and at night a cloud of fire to secure them from all the danger.
Hayo yote nimewadhihirishia kwamba mimi ni Mungu wa kuokoa.
All that I've manifested to them that I'm a saving God.
Lakini leo wamefika bahari ya Shamu,
But today they've got to the Red Sea.
wanaanza kunungunika, Musa umetutoa Misri, tulikuwa tukila chapoo, leo hakuna chapoo tena,
They start murmuring to Moses, who took out from Egypt. We used to eat very delicious meals.
umetuleta tufe hapa, angalia wanakuja ndio wale.
You brought us here to die. They are coming now.
Musa akawaambia, ngojeni mtaona utukufu wa Mungu.
Moses told them, wait till you see the glory of God.
Akanyosha fimbo baharini, upepo ukaja huo,
Then he strengthened the road to the sea. The wave came
bahari ikagawanyika.
and separated the sea.
Ah!
What?
Haya manunguniko yakaisha tayari. Haya, wakashika matari tayari.
Now the murmuring came to an end.
Haraka kushika matari, wao kwa kushika matari na kuimba wakati wameshiba.
They took the tambourines, just playing the tambourines and singing. At the time we were filled.
Basi akashika tayari matari, nguvu nguvu.
So they'll be very much cheering. There's power, there's power.
Lakini walipovuka
But when they crossed,
wameanza tayari.
they've started already.
Ndio Mungu akasema, hawa
Then God said, these people here
wasioandamana na maneno yangu hawa hawaingii.
that don't follow my words, they won't enter.
Lakini huyu Kalebu Mungu, Kalebu, wewe na mimi leo
But this one here, Caleb. Caleb, it's you and I today.
ujaliwe kuamini Mungu, hata ufike kwa maneno magumu namna gani.
Should be enabled to believe in God. Even if you get to something so difficult.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa, ni umechelewa, lakini uwe katika ya Mungu, uwe katika maneno ya Mungu.
Delaying to get something doesn't mean you've missed. You've delayed, but you are in the word of the Lord. You should be in the word of God.
Pungufu huko, lakini Mungu anasemaje ili abariki mtu?
Deficiency is there. But what does God say for him to bless you?
Mtolee Mungu zaka na sadaka na shukrani.
Give tithe and alms to God.
Hiyo ndio njia ya baraka.
That is the way to blessings.
Unaandamana na maneno hayo, utaingia katika nchi ya baraka na ya kupata haja za moyo wako, na kila jema ambalo haliko litakuja kwa jina la Yesu.
You are following those words. You'll get to the land of blessings and to get your heart desires. And everything good that's not yet there will come in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wewe wataka kuona kwanza ndio.
You want to see first.
Haleluya.
Hallelujah.
Muujiza huo Bwana.
That's a miracle.
Kabisa.
Truly.
Ndio nakwambia leo Mungu ameujiza, amedhihirika.
As I tell you today, God of miracles has manifested himself.
Amen.
Amen.
Nimefungua nikaona tayari mahali pazuri hapa.
I've opened a verse here.
Anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana
He says, should have your heart desires together with fearing God
ni bora kuliko mali nyingi pamoja na tabu.
is better than a lot of riches together with the problems.
Anasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
A reddish dinner with love is better than a stalled ox together with hatred.
Nilikuwa napawaza kufungua hivi ndio hapo tayari.
I was thinking of that verse, then I've got it.
Anasema kuwa na chakula kichache pamoja na kumcha Bwana
He says, the little food together with the fear of the Lord
ni bora kuliko mali nyingi pamoja na tabu.
is better than the riches together with persecutions.
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
The reddish dinner with love is better than a stalled ox together with hatred.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nilikuwa napawaza kufungua hivi, bwana hapo tayari.
I was thinking of opening that verse. Now I've opened it.
Kuonyesha Mungu ametaka tupasome.
Showing that God has wanted us to read that verse.
Ni chakula cha mboga kweli, vile vinono haviko, lakini mapendano yako.
It's a reddish dinner truly. There's no much big, but love is there.
Dada, amani iko.
Okay, sister.
Dada hanung'uniki.
The lady doesn't murmur.
Sema ndugu, jipe moyo, Mungu atafanya njia.
Okay, just encourage yourself. God will make a way.
Sisi tulikuwa na tabu hapa, lakini mama watoto anasema mbona unanyauka nyauka hapa?
We had trouble here.
Eh?
But my wife was telling me, are you so crippled here?
Sasa saa 8 imefika uende kwa kazi ya Mungu, unasema nawaza nini?
It's already 2. You don't go to work for God.
Uenda kazini, Mungu atafanya mlango.
You go, God will make a way.
Mimi namwazia yeye, yeye naye ananiwazia mimi.
I'm thinking about her. She's also thinking about me.
Chakula cha mboga kweli, lakini kwenye amani.
A reddish dinner, but there's peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ng'ombe imenona pamoja na tabu
But a stalled ox together with trouble
na kuchukiana.
and hurting each other.
Umepaona?
Have you seen the verse?
Huwezi kupaona, ni pango hapa. Huwezi mpaka nitake kuambia, maana ninyi hamsomi Biblia.
You don't read the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepawaza nikufungua hivi, nami nilikuwa nimepaweka alama.
I've thought of it, then when I opened it,
Nikakufungua ni Bwana hapo.
I just opened and found it.
Unajua ni wapi?
Do you know the verse?
Ndio watu wanasema toa kitu kidogo ndio nikwambie. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Muwe mnasoma Biblia kila saa.
You should be people read the Bible.
Mungu anazungumza na ninyi.
God is speaking to you.
Tusomee Zaburi.
Read for us the book of Psalms, book of Proverbs, book of Proverbs,
Ni Mithali kweli. Mithali 15, 16 mpaka 17.
Proverbs 15, 16, 17.
Anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na tabu.
He says,
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Amen.
Amen.
Haya tusomee.
Read for us.
Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Better is a little with the fear of the Lord than great treasure and trouble therewith. Better is a dinner of herbs where love is than a stalled ox and hatred therewith.
Amen.
Amen.
Sasa basi mtu asukuma kila siku, ndugu wewe sijui bora kwenye mapendano.
Said, I'm a man of curls every time. So long as love is there.
Kesho jua litawaka tu.
Tomorrow the sun will shine.
Haleluya.
Hallelujah.
Chakula cha mboga hicho hakuna mema, lakini kuna mapendano.
You are eating dinner. There's no good thing truly, but there's love.
Maana pendo ndio utimilifu wa sheria.
Because love is the fulfillment of the law.
Na Mungu anakaa anafanya kazi na wapendao.
And God is working with those who love.
Hata kama mema hayako, lakini kuna kupendana.
Even if good things are not there, but there's love.
Na Mungu anafanya kazi na wapendao.
And God is working with those who love.
Kunona kutakuja.
Truly, far things will come.
Lakini kuliko kumejaa kunona na kumejaa kuchukiana, Mungu hakae mahali penye chuki.
Instead of riches, there's a lot of hatred. God doesn't live in a place where there's hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi nilikuwa nikisoma hapo mwenyewe polepole nasikia kufarijika.
So I used to read that verse slowly and say, God enable me.
Mungu nijalie hata tuwe na chakula cha mboga, lakini tujalie kuwa na kupendana,
Even if we read, we eat the reddish dinner,
kuchukiana kutuondokee, maana wewe unafanya kazi na wapendao.
enable us to love each other, the hatred to go away. Because you're working together with those who love.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasomee tena tuli tukaombe.
Read for them again, then we go for prayers.
Chakula cha mboga.
A radish of herbs.
Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Better is little with fear of the Lord than great treasure and trouble therewith. Better is a dinner of herbs where love is than a stalled ox and hatred therewith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Chakula cha mboga
A radish dinner of radish
penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
with love is better than a stalled ox together with hatred.
Mapungufu yakija, umejaa chuki, umejaa vita nyumbani, basi hivyo nafukuza Mungu.
When weaknesses come, you are full of hatred. You are full of battle at home. So that way you are chasing away.
Lakini mapungufu yako ujae kupendana badala ya kuchukiana.
Weaknesses are there, but you should be full of love instead of hating each other.
Penye kupendana, Mungu ataonekana, Mungu ataonekana.
Where you love, God will be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuko salama kwa Mungu wetu, na muwe wasomaji wa Biblia.
So we are very safe in our God. And you should be the Bible readers.
Mimi huamuka hata saa 9,
I normally wake up even at 3 at night.
niamuke tu hivyo, nimeamshwa na Mungu
I just wake up. I'm made to wake up by God.
na simu yangu tayari, siwashi taa, simu yangu ina Biblia tayari, nasoma soma kifungu kimoja,
I have my phone there. I have the Bible in the phone. So I read one verse.
alafu natafakari.
And again I meditate.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba kule moyoni, hey Bwana, niumbe neno lako lilivyo.
I pray in my heart, create me, God, according to your word.
Amen.
Amen.
Nikifungua tu hivi ni macho, nimechukua tayari Biblia.
When I open it, when I open my eyes, I take it already. Then I look at the Bible.
Oh, anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, you pray, you'll find them. Knock, it shall be open for you. And seek, you shall find.
Kwa hivyo yale niliyobisha yamefunguliwa, na yale niliyotafuta nitayaona.
So whatever I knocked for will be open for me. Whatever I sought, I'll see them.
Maana Bwana aliniitia mema, hakuniitia mashaka.
Because the Lord called me for good things. He never called me for persecutions.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He says, when you pray for anything in my name, I do that so that the Father may be glorified in the Son.
Bwana nifanyie, usinisifu mimi, sifu jina lako.
The Lord making me, don't praise me, praise your name.
Mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Tenda mema hayo kwa utukufu wa jina lako.
Doing that good for the glory of your name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho unaona mlango wao umefunguliwa.
Tomorrow you see a door being opened for you.
Kwa hivyo kwa hayo machache hayo mengi,
So for those few remarks or many, we'll go for prayers.
tutaenda kwa maombi. Barua ziko hapa ya wandugu na wadada, wakubwa kwa wadogo, wamezileta mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
The prayer requests are here from brothers and sisters, elders.
Mzungu.
They brought them before the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
Sisi tukiwa hapa kwa niaba yake.
while we are here on his behalf.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko moyoni anaugua sana kutuombea sisi.
He's just there truly suffering in his heart, praying for us.
Vita viko mwilini, lakini roho yake anatuombea sisi.
The battle is there physically, but in his spirit is praying for us.
Ukiongea naye anasema Bwana asifiwe, nawaombea nanyi mniombee.
When you speak to him, you say, praise God. I'm praying for you. And pray for me too.
Haleluya.
Hallelujah.
Ombea nanyi mniombee, nawaombea nanyi mniombee.
Pray for me. Then you pray for me too. I'm praying for you. Then you pray for me too.
Maana ngao alipewa yeye,
Because the shield was given to him.
ameishikilia ngao yeye.
He's holding the shield.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
kwa hivyo hawa wameamini, tukipeleka vilio vyetu mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel, Bwana atafanya.
So this is a belief. When you take our cries before the servant of God, the Lord will do it.
Ndio wameleta vilio vyao hapa.
That's why they've brought their cries here.
Tena Mungu awajalie wakubwa kwa wadogo
And again, God, to enable the elderly and the young
waliochaguliwa na Bwana kurithi ufalme wa mbinguni, moyo yao iandamane na maneno ya kuwaokoa.
who are appointed by the Lord to inherit the kingdom of heaven, their hearts to follow the words to save them.
Yale yasiyo ya kuokoa
Those that are not worthy,
wayawache.
to forsake them.
Kila aliyemkiri Yesu kuwa ni Bwana
Everyone has confessed Jesus as the Lord.
na Mungu ambaye Mungu alijidhihirika kwake,
And those that God manifested himself in them, God manifested himself in them.
alidhihirika kwake. Mungu wa missionary huyu, Bwana amjalie asiwe humu kwa hasara, moyo wenye kuandamana na maneno ya Bwana ya kumwokoa.
God of missionary here, the Lord to enable him. He should not be here in vain. A heart that follows the word of the Lord to save him.
Haleluya. Hata ajapofikia kwa magumu, lakini asiache maneno ya kumwokoa,
Hallelujah. When you get to something difficult, but he should not forsake the words of the Lord,
ili asikae kwa hasara humu.
so that he may not live here in vain.
Tena Mungu wetu atuokoe katika kanisa lake
And again, our God to save us in his church
na kila jambo lisilofaa,
from anything that's not worthy, anything that's not good, in the midst of human beings, in the church of God,
kila lisilofaa katikati ya wanadamu, katika kanisa la Mungu na katika tawala zote duniani.
and in all the rulerships on earth.
Tunaendea uchaguzi.
We are going ahead the elections.
Mungu akatupe chaguzi za amani
God to give us a peaceful elections.
kila pembe ya nchi yetu iwe na amani.
All the corners of the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatupe chaguzi za amani, akatupe amani, akatupe amani, akatupe amani kila pembe, akatupe amani kila pembe, akatupe amani kila pembe.
Let him give us a peaceful election and give us peace. And give us peace. And give us peace. Let him give us peace every corner and give us peace in every corner.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly,
Bwana atupe chaguzi za amani
the Lord to give us peaceful elections.
kila kona kuwe amani.
Every corner.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana aliyeanza kazi njema atimilize ya uzima.
The Lord who started the good work to fulfill the life.
Hatuachi sisi kuomba, maana kinasema ombeni bila kukoma, atimize mwilini mwa mtumishi wake.
We don't forsake praying. Because the Bible says you should pray without ceasing. Fulfilling the body of your servant.
Bwana aliyeanza kazi
The Lord who started the good work
kwa mzee wetu Benjamin atimize,
to our elder Pastor Benjamin to fulfill.
na kila kazi njema iliyoanza mwilini mwa kila aliyeamini Bwana Yesu,
And every good work that is started in the body, in everyone who believes in the Lord Jesus, the Lord to fulfill to his people, to the young and the elderly, those with the battles in their bodies, and they believe in the name of Jesus, the Lord to fulfill life in them.
Bwana atimize uzima kwa watu wake, wakubwa kwa wadogo, wenye vita milini na wanaamini jina la Yesu, Bwana awatimizie uzima, kichwa mpaka miguu, kuingia uzima, wamtukuze Mungu wa missionary katika mwanawe Yesu.
From the head to the toes, life to get in, so that they may glorify God of missionary. In his Son Jesus,
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
I ask you to kneel down and you pray to God.
Amen.
Amen.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Nimetumia lugha hiyo, poleni, lakini lugha ya kuwatia wivu.
I've used that language truly.
Muwe wasomaji wa Biblia.
We should be the Bible readers.
Amen.
Amen.
Unaposoma Biblia ni Mungu anaongea na wewe.
When you read the Bible, it's God talking to you.
Msingoje Jumatano ndio mnafunguliwa Biblia.
Don't wait on Wednesday, that's when you read the Bible.
Mtapataje imani kwa Mungu?
How will you get faith in God?
Na Alhamisi ndio mnafunguliwa.
And on Thursday, then you open the Bible again.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe wasomaji wa neno la Mungu.
We should be the Bible readers.
Ukisoma neno la Mungu, hivyo ni Mungu anaongea na wewe.
When you read the Word of God, that way it's God talking to you, you get the faith.
Unapata imani. Mungu niumbe sawa sawa na neno lako linalosema.
God create me according to your word.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini wasema acha tuchukue. Unachukua hilo waenda nalo, ni hilo hilo paka.
You take it and go with it. That is it.
Jumatano tena wachukua una.
Till on Wednesday you come for another word.
Lakini unaposoma Biblia
When you read the Bible,
utasikia amani nyingi sana.
you will feel a lot of peace.
Usoma alafu unatulia.
You read, then you settle down.
Mungu anasemaje jamani?
What does God say?
Alafu narudia tena na kutafakari.
And again you repeat again and meditate.
Narudia tena hapo mahali.
You repeat and meditate.
Utaona unapewa ufunuo wa kukujenga.
You read, you'll be given the revelation to edify you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Na unaona unapata imani kwa Mungu.
So you see yourself getting faith.
Tayari usio na imani nayo unapata imani.
In whatever you don't believe in, you get faith.
Ndio nimewatia wivu huo.
I've just put some disco to you.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi tuliyoyaomba ameyatimiza kwa jina la Yesu.
So I believe that God of the founder, whatever you prayed for, he has fulfilled in his name.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And our sister to close the service with a word of prayer.
Neema yako Bwana, tukiwa chini ya dari hili ni huruma zako, ni neema yako tu kwa maombi ya mtumishi wako unayemsikia Baba. Asante Bwana kwa huruma zako. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa mwanzilishi uinuliwe Bwana, unastahili sifa. Bwana, tufumue kwa amani. Tumeanza na wewe Baba, tufumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wako, kama Bwana ulivyomtembelea Kalebu Bwana, tena ukamtembelea Zakayo ukajidhihirisha kwake. Bwana, uliyemtembelea Kalebu, tunapofumkana tutembee na sisi, twende na wewe Bwana, kwenda kueneza neno lako, kusaidia Bwana wale wenzetu kule nje Baba, tusaidie kama wahubiri, tusaidie kama washirika, tusaidie kila mmoja Baba. Asante kwa neema yako Baba, tutaenda na sheria zako, maana Bwana umependeza ziingie ndani mwetu Baba, tukaweze kushika maagizo yako kama vile Kalebu alivyoshika. Asante Bwana, umetunenea. Asante kwa huruma zako. Mnenaji Bwana, usimpungukie mtumishi wako pale alipo Bwana, endelee kumhurumia, endelee kumtia nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kusimama na wao kwa ajili ya utukufu wako. Kanisa zima, wahubiri kila mmoja Bwana, endelea kututembelea kama utusaidie kama ulivyomsaidia Kalebu Baba. Asante kwa amani yako, utaendelea kutusaidia na kwa pamoja nasi. Naomba nikiamini umetenda na umetimiza, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah, Bwana Yesu.
Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sana sana.